Point ni zaidi ya habari.
Mimi naomba niwahakikishie, sina makundi kwanza. Mimi sitaki ushoga kwenye kazi. Tena sitaki mtu akunizoea kwenye kazi. Mimi nataka kufanya majukumu yangu. Natamani nione kila mwananchi akiwa anaongea kwa namna njema, namna ambavyo serikali yake inamtendea. Kwa hiyo utendaji kazi ndiyo swala langu la msingi linalonifanya asubuhi naamka na koga napiga pasi. Mimi hakuna anayeniamsha, naamshwa na alamu ya simu yangu. Kwa kama naamka mwenyewe manake lazima nije nifanye kazi. Ndio maana napiga pasi. Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba watendaji wote ambao wako chini ya kwangu mimi watafanya kazi. Wametaka hawajataka. Na nimeshawaelekeza na nimewaambia, kama unaweka alamu yako wewe mwenyewe ili saa 1 kamili uamke, unapokuja kwenye ofisi zetu hautaki karaha. Wananchi wanataka kuhudumiwa, wanataka kupata huduma. Naomba muwe na subira ya kutupa muda wa kurekebisha mambo na mipango itakwenda. Lakini katika muda huu mfupi hamjaanza kuona mabadiliko nyinyi? Hamjaona mabadiliko? Mimi mwenyewe nimeanza kuona mabadiliko. Na hata watu wanaoguswa na mabadiliko wameshaanza kupata kidogo amani na roho. Kila mtu kwenye nchi ana haki ya kuhudumiwa. Ana haki ya kupata haki anayopata mwenzie. Kwa hiyo masuala ya utawala bora, ufanyaji kazi, hayo nitayasimamia wazee wangu kwa 100%. Lakini haki za wananchi ndio swala kubwa linalotakiwa kufanyika. Hapa duniani wote tunapita bwana. Kwa nini usimtendee mwenzio haki? Nimesikiza habari hapa zimeniuma sana moyo, msinione hivi. Na zimeniuma moyo mpaka hapa, yani nasikia kichwa kinagonga hivi. Natamani nitoke hapa sasa nianze kwenda kushughulikia mtu mmoja mmoja. Yaani inakuwaje? Inakuwaje? Yaani ukimuuliza, yani saa hizi hapa nikimuita mmoja mmoja nimuulize, unalielewa hili swala? Niambie nalielewa. Inakuwaje? Yaani ni nini shida? Umeshindwa kufanya nini kwenye hili? Kwa hiyo kila mmoja atafanya kazi na wajibu wake inavyotakiwa. Inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri.